Yani nisitoke kabisa kwenye harakati. Yani bora mimi waje waniuza sana.
Yeah, pambania yake asema tayari tuko front tunateki.
Unajua unaikumbuka na ile ya Habili ile. Ile ya Habili ile kweli anayo na hiyo video.
Mm.
Ile ya Habili ile, yule askari aliyeua watu 50 kwa wakati mmoja. Sijui mnaikumbuka hiyo story. Yaani katika walikamatwa wale vijana wakawekwa kwenye chumba 50 wamo.
Mm.
Askari walikuwa wawili tu, wamewafungia mle. Yule askari wa Kizanzibari akadai kwamba mimi hawa nawaua wote. Yule askari wa Kitanganyika akasema hebu waache kwa sababu wameshakamatwa, waache tu tuwapeleke tu sehemu husika. Yule askari wa Kizanzibari akamkamatia bunduki yule wa Kibara, akamwambiaje, nitakuchanganya na wewe nitakuua. Mkumbuke yule aliyekuwa anataka kuua ni nani? Yule anayemlinda saizi Mama Samia. Yule mnaomuonaga yuko nyuma ya Mama Samia yule anaitwa si nani yule mzee. Yule ndio aliua watu 50 kwa bunduki ya machine guns 50. Huyu anasema Sama, achana na wewe naye Bumunda wewe. Wewe tulia, wewe unajua lolote, hujui lolote. Hujui lolote. Kuna vitu vingine wewe tulia tu. Kuna watu wengine wametoka kwenye harakati kwa sababu ya sababu zao binafsi. Kwani Boke mlikuwa mnajua atatoka kwenye harakati? Kuna watu wametoka kwa sababu zao binafsi. Huwezi kumlazimisha mtu aendelee na harakati. Umeshanielewa? Huwezi kumlazimisha mtu. Kwani Habili juzi si alikuwa anaongea kwa si ameongea hapo na Nurubasi? Si kaongea. Wewe unajua kilichomuondosha? Unajua kuna watu wengine kwenye hizi harakati wanafikiria kwamba mtu mwingine akiingia ameingia mazima. Kuna wengine wanaingia kwenye harakati lakini nyuma ya pazia familia yake imembana. Hata mimi mwenyewe wananipigia simu dada zangu, mama yangu na nini, lakini mimi nimeshikilia tu misimamo kwa sababu nimeshaamua niwe hivyo hivyo. Lakini kuna wengine wako karibu na wazazi wake. Kwa mfano Habili ni mtoto mdogo tu, hata miaka 30 nadhani ndio hajaingia. Kwa hiyo ni kijana mdogo tu. Kwa hiyo anaweza akawasikiliza wazazi wake. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, nimevuka 50. Kwa hiyo wewe tulia tu, wewe timu yangu, wewe tulia tu, hujui lolote. Hujui lolote. Kuhusu swala la Habili wewe kaa pembeni. Sisi ndio tunajua. Tuliona satellite nyingi tu. Kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma ya pazia. Kuna watu wengine wametoka kwenye mapambano haya. Nyinyi wenyewe mnajua hapa kuna wengine walikuwa wapiga nondo wazuri kweli kweli. Sasa hivi si mnaona wanaongea mambo ya kupanua mapaja. Lakini sio kwamba eti alikuwa ongei, walikuwa wanaongea. Hatukukaribisha hapa mpaka wasenge, wanani, wa malesbian, hatujakaribisha hapa kwenye nice. Walikuwa wanapiga nondo. Kwani wakati wanapiga nondo tulikuwa tunawatambua kama malesbian. Tulikuwa tunaona tumeungana ili jeshi liwe kubwa. Mbona saizi wamerudi kwenye mambo yao? We timu yangu unapoongea we tulia, hujui lolote. Tulia. We tulia. We tulia tu chini hapo, tap tap tu basi. We tap tap tu. Sisi kitengo cha kuparalyze tunakijua. Mbona Msigwa amekuita Nguchiro? Baada ya kuenda kwa Msigwa huko umeitwa Nguchiro na yule jamaa ni muuaji kweli kweli. Yule ambaye anakaa yule huyo nani ni na kuna kijana wa Kizanzibari wakati tunapiga nondo, nani anakumbuka? Fighter anakumbuka. Unakumbuka kipindi cha Kinaboke tunapiga nondo, yule kijana wa Kizanzibari anasema aliuliwa mpaka na baba yake na nini, alikuwa akipanda anatoa story. Anasema huyo ni baba yangu kabisa, ni hivi na hivi, mimi yuko Ulaya. Anamhadisia huyo mzee aliyeua na ushirikina alionao. Mliokuwa mnakuja zamani kwenye live zile za Kinaboke, mnaweza mkaikumbuka hicho kisa cha huyu anayemlinda Mama Samia. Ni mtu mmoja hatari kweli kweli, muuaji. Muulize Mzanzibari yoyote namjua huyo mzee. Sasa wewe unakuja unapiga piga kelele. Watu tuna vyanzo kabisa na ushahidi upo. Huyo kaua kweli kweli katika hii mambo ya Moi 29, huyo mzee kaua watu wengi kweli kweli. Wewe unayeandika, wewe unayosema timu yangu. Wewe huyo ila hapa jina. Sky anaitwa Haji Omar, Haji Omar huyu hapa. Huyu hapa anaitwa Haji Omar Heri.
Alafu ile ulina mimi sipendagi mtu mengine, huyu ameandika jina na alikuwa anapanda, kuna mwanaye anakaa nje anapanda kabisa anamhadisia, na sisi siku zetu na kweli huyo Omar Haji Heri ndo kaenda kumteka mjomba wake na Abili Arusha kwa kutumia simu ya mkewe. Mengine tutaki tu kuambia, ene tuyaacha, tujikite kwenye Jaji Chande. Hayo mengine yaacheni kwenye kikapu. Kwa hiyo mkiona mtu hayupo kwenye harakati, kuna wengine wana matatizo yao binafsi. Hata mimi nilisimama wiki 3 hapa. Sio kwamba ni kwani wangapi mlikuwa mnanifuata mnasema umekuwa mamluki, umekuwa mamluki. Hamna mliokuwa mnanifuata mnaniambia umekuwa mamluki. Wangapi mlikuwa na, lakini si niliwaambia bana, ngoja kwanza nimepumzika kwa sababu nini? Live zimekuwa za kutukanana sana, ngoja nivute subira. Si nilikuwa nawaambia hivyo hapa watu. Sio kila mtu anayepumzika, sio kwamba eti hapana. Kuna wakati mwingine mtu nilikuwa nawaambia hata akina Jack Love ulikuwa ukinifuata naambia nimejipumzisha kidogo, nimejipa likizo ya wiki 2 na nini, kwa ndo nilikuwa nikinani vile. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni hivyo. Mambo mengine nyie tulieni tu. Ni mambo ya kuparalyze. Kuna propaganda kwenye nani, kwenye haya hizi harakati lazima ziwemo. Kama wenyewe CCM wanavyokuja nazo, na sisi tunatumia mbinu zote. Sisi tunatumia mbinu zote. Kila mbinu inakuwepo. Kwa hiyo unadhania hili tatizo ni nani? Ni la nani hili? Ni la kukaa hivi kimya. Na propaganda zinakuwepo. Kwani kwa mfano kama Trump anapokujaga kusema kwamba tumekata kichwa Mbeya, hizo zinakuwa ni paralyze. Kwani Trump yuko Kenya huko, yeye anakataga vichwa watu. Tulieni tu nyewe wengine, na nyie mnaoandika wengi ni ma UVCCM tu kwanza, sio wanaharakati. Mngekuwa mmenipa moderator hapa ningesafisha kijiji chote shenzi nyie. Tulieni hivyo hivyo. Mlikuwa wapi siku zote? Mlikuwa wapi siku zote hapa? Watu tumesimama, tumeshikilia vile vile tu, hatujabadilika, bado tunaendeleza vile vile. Kwa hiyo tunaposema kuna picha za satellite tunazijua. Kwani jeje anapokuambieni kwamba hivi watu walikuwa wanakamatwa, wanauliwa na nini, kwani mpaka waonyeshe picha? Si anaweza kutana anavyo vyanzo. Mmeshaona. Mngewapiga nyundo wao wanaotukana tukana hapo. Msiwaache kwenye live kama hizi. Hao ni sawa na Chande tu.
Nyundo.
Peni umoderator hapo mimi.
Alishakula nyundo.
Peni umoderator. Naombeni umoderator. Mimi nikiwaga nimefika kwenye live kama hizi tunapiga mapambano watu wa ujinga wajinga kama hawa. Live lazima iwe. Nipeni umoderator, huyo Jeremia nimshushe hapo juu. Watu wengine sio hawako na uchungu wa nchi. Hapa sisi tuko katika kupambania nchi tu. Hatuwezi tukaambiwa sisi ni Wapalestina wakati huu mnaona sasa picha zilikuwa ni za nani. Hivi nyie mnaoandika andika upumbavu, ni nani alikuwa amechomwa mkuki kwenye maandamano? Nani alikuwa na mikuki? Badala mbezi na kina Chande mnakuja kubezi na bezi na Chande wakina Sama nani au jaji sui Samatsi nani au majaji waliosema uongo. Mlikuwa mnatakiwa muandike habari za hao. Nyie mnaoandika andika hapo. Majaji waliosema uongo ndio mnatakiwa muwashutumu. Sasa mnakuja kushutumu wanaharakati. Nyie ni mabumunda kweli kweli. We jaji anakuambia kwamba hata Ulaya wanateka. Naambiwa eti mnatekana kimapenzi. We Alikibao atajitekaje? Wewe utajiteka na afu ujinyofoe kichwa. Alikibao si alikatwa kichwa. Ina maana mapenzi alijiteka afu akajinyofoa na kichwa. Hebu kaeni mtulie nyewe mnaoandika andika hapo. Na washutumuni wakina Chande. Babu yako hivi wewe ukiwa na libabu la hivyo kweli utajisifia una babu? Babu muongo vile utazania nani mzee wa busara? Babu muongo eti watu wote waliokufa wameuliwa kwa mikuki na nyie mmekaa mmetulia. Hapa kuna vijana wengine jeje hawana akili kabisa ya ukombozi wa nchi yao. Yaani wao wameangalia kwamba kwa sababu alishiba ndio kama huyo Baraka amenunua godoro na 6x6 anaenda kila live. Oh, mimi nina godoro, mimi na mafanikio. Fanikio godoro.
Kwa hiyo mwe mnatulia tunapokuwa tunajadili watu wakati huo sisi huyo Heri tunamzungumzia kabla Habili hajaja. Kwa hiyo tulie tunapokuwa tunaongea vitu, we tulia. Umeshaona? Kwa hiyo ndio kama hivyo, labda ongee mwingine. Umeshaona?
Kaka sawa. Anyway, usio wana concentrate sana kwenye hawa watu wanaokopo hapo chini kwa sababu
Hapana, unisikia jeje, nipeni umoderator. Unajua mimi sijagi live za hivi. Mimi ni hawa watu hawa, mkitaka kuwakomesha hawa ili waingie kwenye mpambano wetu, tandika nyundo wakose kabisa hizi habari, afu watakuja kwa adabu, wataungana na sisi. Lakini mkiwaruhusu wanakuwa wanaleta hivi, wanapewa fungu na makonda kwa ajili ya kufanya. Uwezo ukaongea huku unatukanwa. Hata Magoti tulimkaribisha siku ile yule Tito Magoti, of course utasoma comment. Hawafai hawa. Safisha kijiji. Nipeni tu moderator. Yaani mkinipa moderator, nyie msiogope kuwa na watu wengi kwenye live sio sababu.
Wewe fighter, fighter, mpe nanilii kaka Sama moderator, huwa anapenda kuwa safe.
Nipeni tu moderator. Mimi kwanza siji sana. Mimi nataka niwasafishe sasa hivi, niwakimbize hapo watoke waende kwa Nabii Tito. Kuna anafundisha uanisi.
Anyway, kuna comment section anasema Jeremia alikuwa na Jeremia na wengine wengi tumeingia kwenye mgogoro hapa wa mawazo wakisema kwamba eti tunataka tuingie tukiwa na silaha na nini na nini.
Hawa
Kama mnahudhuria haya madarasa, silaha tutapata kwa adui. Hakuna haja ya kusema tunaandaa silaha au nini. Silaha tutaenda kupata kwa adui. Kwa hiyo bila wasiwasi wala bila mashaka.
Nipeni umoderator, mbona mnanibania? Au hapa kuna ajenda gani hapa?
Fighter. Wewe fighter, hebu washa mic. Huyu fighter naye acha kulala.
Nipeni umoderator. Mimi siji sana. Mimi nataka kuna watu hapa wajinga wajinga. Unajua hawa wajinga wajinga wanachelewesha mafanikio ya nchi hawa. Hawa. Kwenye live zingine huko wanakuwa waoga kweli kweli, washenzi hawa.
Fighter. Wewe fighter. Jack Love, hebu mpigie simu fighter. Anaweza akawa amelala huyo. Ah, kumbe huko umeshapewa Kasama. Everything's okay right now.
Okay. Haya sasa nendeni kwa Nabii Tito washenzi.
Nyewe UVCCM tunakwenda kupambana.
Nendeni kwa Nabii Tito. Ukijijua we ni UVCCM nenda kwa Nabii Tito. Saizi nafunga maiki naanza kukagua message moja baada ya moja. Yaani jiandae kwa Nabii Tito. Kimbieni. Moja. Okay, nafunga maiki. Samani ya club na nasafisha kijiji.
Okay, anyway, mimi nilikuwa naomba naongea hapa na watu, kuna watu walikuwa wanapata wasiwasi kuhusu maandamano yanayokuja. Nimesema hivi, tunakwenda kushambulia na kujidefense na tunaendelea kujifunza mbinu mbalimbali ambazo tutazitumia katika maandamano yetu yanayokuja. Cha kwanza cha kuzingatia, usiache free movement za adui. Hicho ni kitu ambacho enda nacho, ndio maana tunasoma okay. Oh. Okay. Correct. Okay. Na ndio maana tunasoma vitu mbalimbali kwa ajili ya kujidefend katika maandamano ya 77. Hatuendi kizembe. Mambo ambayo tutaenda kupambana nayo ni hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo vinaitwa the Don, nimekuona. Vitu ambavyo ni vitu ambavyo vinaitwa hiyo conventional war. Cha kwanza wao wenyewe tutawashambulia kutokana na mazingira maeneo yetu ambayo tutakuwepo. Hatutokwenda kujenga kwenye kilengeo barabarani, hapana, tutawapeleka kwenye maeneo yetu na tutaendelea kushambulia kwa namna ambavyo inawezekana. Lakini pia uharibifu wa miundombinu, tusiruhusu adui atembee kwenye vita vijavyo kama zamani barabara zilikuwa wazi, wakawa wanazunguka na kuja kutuua, tusifanye hivyo. Lakini pia hatutatumia mbinu ya kujiweka mbele ya adui na yani kwamba tunapambana hivi front kwa sababu yeye ana silaha, lakini tutaweza kuwazuia
Mbinu ya kujiweka mbele.
na tuendelea kupambana nao. Kwa hiyo kuzoofisha ulinzi. Mnaona vita vya Marekani, someni vita, pitieni pages. Akianza anapiga kambi zako, anapiga zile sehemu muhimu ili kukuua nguvu. Kwa hiyo hata sisi tutahakikisha kwamba magari yao, silaha zao, wao wenyewe wanaingia kwenye vilengeo vyetu na tutadili nao perpendicular bisect na kuendelea kuharibu ili wazidi kukosa nguvu. Kwa hiyo tusiogope, tunakwenda kujidefend na kupambana. Na mbinu zipo na tutaendelea kujifunza mbinu mbalimbali ambazo zitatusaidia katika hili ukombozi ambao unafuata. Jamani, rejea Oktoba 29, tulitoka kwa nguvu zote, tulipambana.
Lakini adui alibadilisha gia hewani akatumia silaha za moto. Lakini hii haiturudishi nyuma. Haki haijawahi kusimama. Haki huwa lazima ipatikane. Kunapokuwa na vuguvugu la haki, huwa haki lazima ipatikane. Mkipitia peji yangu ukiangalia wanaharakati wengi sana ambao walipambania katika historia ya dunia hii. Ukiona mtu kaandikwa na dunia, ujue huyo mtu sio mchezo, alikuwa very brutal, brutal kweli kweli. Alisemea bango wa Biodi. Kwa hiyo hiyo hali inatufundisha nini sisi? Tuna task. Muoneni Ibrahim Traore pale. Ana miaka mingapi? Kachukua nchi akiwa na miaka 36. Naona hali ya wazalendo zilivyo, ni vijana. Vijana ndio wanaokomboa nchi. Toka enzi wakina Patrice Lumumba walikufa wadogo. Wao walikuwa kama nyinyi. Sasa wai wewe unakuwa kama nanyilia ambaye akajisemea sama na kitanda na godoro umekaa. Yaani wewe umekaa hata uhui na ile hali ya kupambania nchi yako. Watu wamepambania, watu wamekufa, watu wameteswa. Watu wamewekwa kwenye acid akina Patrice Lumumba. Wakina Steve Biko wameuawa, wameteswa, wameenda kufa kwenye magereza. Wakina Che Guevara. Okay, rejea basi wakina Kinjekitile, wakina Isike, wakina Mbano, Wasongea. Walikuwa wanasema hapana, mkoloni hawezi kunanili. Someni historia. Sasa linapokuja swala la haki, hakunaga namna ambavyo unaweza kuzuia vuguvugu. Haya mambo sio mapya. Hata leo hii umekaa hapo umenunua kitanda wewe nani sijui. Ni kwa sababu wakina Mbano walikufa. Kuna watu wengi walipambana, unaona ile walikufa, ndio maana umeweka bando na chati. Usiwe binafsi. Inapokuja swala la kupambania haki, pambania haki na usimamie kwenye kweli. Gwajima yule pale ni mfano hai. Kapambania haki mpaka mwisho. Wenyewe wamesaliti amri, wameona hii ngoma ni nzito. Lakini hapa kwenye tayari tushaanza kupata waumini wa Gwajima. Tunaye kaka yetu Sidia TV anasema moto unaendelea. Umeona? Na bado wanamuinda. Unajua Gwajima anaweza kumtilia sumu, ndio mbinu anaweza ni kumtilia sumu au kumfanyia ajali, hawezi kumteka. Na ndio mikakati wanaotaka kuifanya. Lakini yule pale sio mtu wa wasiwasi, si? Sio mtu wa wasiwasi. Kwa mimi nachotaka kuambia ndugu zangu vijana, tusirudi nyuma, tusonge mbele na usiogope kuhusu 77, silaha tutachukua kwao, na pia tuna jeshi kubwa kwa maana ya kwamba wananchi tutawaambia, mnakumbuka vita vya mnakumbuka Oktoba 29 watu walikuwa wanakuja kuuliwa ndani. Kwa hiyo yeyote unayemuona kama ni askari huyo sio mzuri kwako, wanatakiwa uawe. Kwa hiyo nguvu ipo, kwa sababu tuna task ya ushawishi ya kuambia wananchi. Tutakuwa na kauli mbiu.
Samani Jeje, kuna watu hapa, hebu tuwasikie kwanza, ni wageni kwetu, tumeshinda pamoja na yes,
Yes. Okay, sawa. Sasa naomba nishuke mara moja. Anyway, basi ngoja niache. Maana kuna mtu mmoja hapa kanitext. Yaani sijui ndo kachanifuma anapiga harakati brother wangu. Ngoja nishuke. Nikaonane naye. Baadaye kidogo. Naona kanifuma leo.
tumeshinda.
Asante sana Kaka.
Jamani, karibuni, karibuni sana, karibuni sana. Babu endelea, babu endelea.
Asante sana, asante sana. Mi ni mkombozi ila nimebadilisha jina kidogo kutokana na kuwa attacked na hawa jamaa mazungumzo yangu mara kwa mara, kwa hiyo nikabidi nifanye decoy kidogo, ila tuko pamoja. Kwenye haya ambayo tulikuwa tunajadiliana, na nadhani kaka Sama ameyaweka vizuri sana, na ni vitu ambavyo tunatakiwa tutafakari kama Watanzania, kama Watanganyika, na tuweze kutambua nafasi yetu hapa tulipo, na tukumbuke tumeingia tarehe 29, kumbuka ndugu zetu. Kwa hiyo leo ni siku ya kukumbuka wenzetu wapambania haki waliotangulia mbele za haki. Jeje ameongea kitu kimeniumiza sana, kama kilivyowaumiza wengine. Yaani wale vijana walienda kulazimishwa chumvi kwenye kidonda kibichi. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya yaliyofanyika Yaende kutuamsha tukasimame tena kwenye kuwapambania wenzetu, lakini ukiwa ovyo, hata hao watalii wanaoenda Zanzibar watakuwa hakuna. Kwa hiyo hata kule pia nao wataumia. Kwa hiyo tujue tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba hayo ambayo wanayatizamia kuyapata wasiyapate, na elimu iendelee, tusiache. Ila leo kazi tulionayo kubwa tarehe 29 tayari ni kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Sasa kila siku, kila inapofika tarehe 29, haya maombolezo yetu tuyapeleke kimataifa, tuyapeleke kimataifa waweze waendelee kuyakumbuka. Lakini hapo hapo tujiandae kwa tarehe 7 mwezi wa 7, tujiandae vizuri na tukafanye kazi kubwa. Tukumbuke tunachokifanya ni mwendelezo wa ndugu zetu ambao walikuwa tayari kujitoa kwa ajili ya sisi kuishi maisha yaliyo bora. Kwa hiyo sisi hatuna uthamani sana kuliko wao, basi na sisi twende tukawalipe walau kwa kuwakumbuka kwa wale walioyafanya. Asanteni sana ndugu zanguni, na niendelee kuwapongeza kwa jitihada. Let's stay focused. Yaani hicho ndio kitu pekee ambacho kitatufikisha kule tunapotaka kufika. Asanteni sana.
No. Usiku mwema jamani, tutaongea tena kesho. Mi nasinzia, nilale. Nimewapiga piga nyundo hapa kama watu wanne hivi wajingajinga. Limekuja lingine limevaa kofia ya CCM. Eti nyie kuku ni nikalilamba hapo hapo. Wajinga. Yaani tuna watu wajinga kweli kweli.
We no one, ulipopanda hapo ulijua kuna tunaongelea nini yani? No one, washa maiki. No one, washa maiki, washa maiki. Piga nyundo babu. Kaka Sama.
Sijui nani kampaisha, labda Jaki. Ama kuna mengine yanakuja tu kupoteza muda tu hapa. Limeshindwa kwenda kusikiliza mahubiri ya Nabii Tito ya kufundishwa uanisi huko ya
Waache wapande, waache wapande tuwajue. Waache wapande tuwajue. Sasa ni wapumbavu, wajinga. Yule uliosema kwamba anaweka kwenye profile yake biashara kwenye akaunti yake kitanda, anakuja asema mi nakaa kwenye nyumba ya askari, napokea pesa, nyumba ya serikali, nyie fanyeni kazi. Yani, kama jinga yani, kumbe unakaa kwenye kodi zetu alafu unakuja unasema eti tufanye kazi, wakati mi nimekuajiri, alafu unasema tufanye kazi. Kazi ipi? Wakati mi ndo nimekupa kazi. Sasa acha tuyajue.
Na kitanda cha 6 kwa 6. Ya Tanzania tutachoka kweli kweli.
Endelea Sandra.
Ni nini sijui, anasema na wazo.
Nani huyo? Atume request.
Karibuni sana, tupo hapa kila siku.
Okay basi jamani, usiku mwema. Fighter kesho basi.
Asante sana, karibu sana, karibu sana sana.
Na kwako pia.
Okay, kesho.
Haya, nani huyo unasema nataka apande?
Kuna mtu alisema sio anataka kupanda na wazo. Jaki, unaenda wapi Jaki? Naona kaaga hapa, usiku mwema.
Jaki anasema
Unatoka dad?
nani huyo anasema usiku mwema?
Naona Jaki kasema ameandika usiku mwema, kumbe kamwandika Kasama. Jamani, karibuni sana, mpande juu, mrequest, mtoe mawazo yenu juu ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, tujue tunafanya nini, tunaingilia wapi, tunatokea wapi. Kila mtu aje na wazo lake hapa, hatupingi mawazo yenu. Tukiona wazo zuri tutalifanyia kazi, tukiona wazo baya tutalicancel.
Jamani, majenzi wenzangu, karibuni sana sana. Aya, Jackie, unaweza ukasema chochote? Kaka Emana.
Ya kusema ila nasema tu tunaendelea vizuri na au matakataka wanaokuja hapa au ni wakupuza, kwa sababu tunavyowaongelea ni kama tunawa promote. Hatutaki kupromote ujinga, ni kuachana nao. Sisi tuendelee tu kujipanga, kwa sababu sasa hivi tunapambana na watu ambao hawana mamlaka yote. Sasa hivi Tanzania ni kama haina serikali, na wao wanachokitumia ni kutumia vyombo vya habari kueneza hofu na kututia nini? Kututia hasira, kwa sababu ndio wanachokifanya. Sasa kwa hiyo hao watu nakumbuka wanachokitumia, wanatumia pesa. Kwa hiyo kuna watu wengine wanalipwa kuja kwenye mijadala kama hii kututoa kwenye focus yetu. Kwa hiyo lazima tusiwe tuna nani, tunawapa time kwa kuwaongelea, kwa sababu hizo hela wanazopewa zitakuja kuisha. Kwa sababu hawa ni wajinga tu, wanakula tu hela, hawajui chochote. Wao kazi yao tu ni kuua watu, na ndio sababu imewaweka madarakani, ni kwa sababu ya damu za watu. Sasa watu wa aina hiyo hatuna haja ya kubishana nao. Kwa sababu bishana na mtu kama yule anayekuja hapa anasema ye maendeleo ni kununua kitanda, unakuta ni mijitu kama hiyo ilikuwa ni mifanyakazi ya ndani, imepewa tu kazi za serikali. Unajua ni watu ambao wamepewa kazi hakutegemea. Sasa mtu kama huyu alikuwa anafanya kazi ya ndani alikuwa 50,000. Leo amekuja kwa sababu wanapeana kazi kwa kupendeleana na kwa kujuana, anapromotewa, anapewa kazi, anakuwa polisi, anaanza kupewa sijui hiyo milioni 1 anayodai milioni 1.5, yeye anaona hapo ndiye amefika kwenye nchi Tanzania. Yani tuna watu ambao hawana uwezo wa kufikiria. Kuna watu Tanzania ambao hata hawajui, yani mtu akipata 100,000 anaona kama amepata hela nyingi sana. Ndio hao unawakuta kwenye mikutano ya hawa wapumbavu wakina Mwigulu, wanakwenda kwenye mikutano yao. Hao ni watu ambao yani wamelishwa ujinga mpaka kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo tuna watu wa aina, na kwenye taifa lolote watu kama hao hawakosekani. Na ukitaka kujadiliana nao utajikuta na wewe unaambukizwa ujinga wao. Kwa hiyo ni bora kujitenga na watu wa aina hiyo na tusiwape muda wowote. Sisi tuendelee tu kujipanga na kujua kwamba hatuna kimbilio lolote. Hii nchi haiwezi itakombolewa na sisi wenyewe. Hakuna mtu atatoka nje kuja kuikomboa hii taifa. Ni Watanzania ambao watapatwa na hasira na watajitoa kwa ajili ya nchi yao. Yani mimi kwanza nataka niwaambie, katika nchi zote, katika ukombozi wote kuna wanawake. Wanawake tunawategemea sana. Wanawake lazima muwe wakali, muwe na uchungu na nchi yenu. Ukiangalia hata hizi nani kama nani Marekani kipindi cha utumwa, kuna wanawake walikuwa wengi wanajitoa. Kuna mwanamke anaitwa mmoja anaitwa Harriet Tubman. Huyu alikuwa anawasaidia watu kutoroka utumwani, anawapeleka sehemu ambapo wanaweza wakaanzisha makundi yao mapolini huko. Yeye alikuwa ni mfanyakazi kwenye train, alikuwa anawasaidia wanatoroka, wanakwenda, wanaenda wanaanza harakati na wenyewe wanaanza kupiga kelele kwa ajili ya kukomesha utumwa. Kuna wanawake wengi na katika nchi kama Tanzania wanaoumia ni wanawake wengi. Wanawake wanateseka mno. Msione hivyo, yani wanawake ndio ambao wanaumia sana, kwa sababu kwenye nchi kama Tanzania unakuta kwa sababu wanaume vipato vyao ni vidogo, wanakimbia familia. Sasa unakuta mwanamke anabaki na watoto. Hao watoto inabidi watafutie chakula, wanunulie nguo, wasomeshe. Imagine kwenye hali kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hawa watawala wamekuwa walafi kupita kiasi. Watu hawana vipato vya kuaminika. Na mwanaume ni mtu ambaye hapendi kuona mtoto wake anateseka akiwa na njaa. Inabidi akimbie, haiachi familia, pamoja na kwamba anajua haimsaidii, lakini mwanaume hawezi kukaa akavumilia kelele za mtoto naye lia njaa kama hana cha kumsaidia, anakimbia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima kila mtu aungane, na lazima tujue kwamba tunapambana na watu ambao ni vipofu, hawajui wanachokifanya. Ndio maana unaona hata hiyo ripoti ya Jaji Chande ilivyokuja ni kwamba imeandikwa na kipofu.
Hakufikiria, yani hawakuwa na muda wa kufikiria kwamba hii ripoti itapokelewaje na wananchi, itapokelewaje na watu ambao wamepoteza.